Naam, habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, tulionayo mezani kwa siku ya leo ni pamoja na swala la mlinzi wa pembeni wa Young Africans Sports Club Juma Shabani ambaye amejizolea umaarufu kwa jina la Soja ya Bemba. Licha ya kuwa na kiwango bora zaidi pale Young Africans Sports Club kwa msimu uliopita, lakini bado amejikuta anaangukia pua. Juma Shabani alifika mapema sana nchini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season katika klabu yake ya Young Africans Sports Club, lakini kitu ambacho kimemfanya pengine alie ajisikie vibaya zaidi ni pamoja na kuzuiliwa kuingia kambini na viongozi wa Young Africans Sports Club. Swala hili nadhani linaweza likamfanya mwamba ajisikie vibaya zaidi, na kama nilivyokuambia hapo awali, huenda akawa ametoa machozi, huenda akawa ameangua kilio, kwa sababu alikuwa anaamini bado ana nafasi pale Young Africans Sports Club kutokana na performance ambayo ameionyesha msimu uliopita na umuhimu wake umeonekana kwa kiasi kikubwa sana. Inasadikika Young Africans Sports Club wamepata mbadala wake ambaye ni mchezaji ambao wamemtambulisha hivi karibuni ambao anaitwa Yao Kouassi. Of course kuanzia sasa muda wowote ule Soja ya Bemba Juma Shabani anaweza akapewa thank you kwa sababu Young Africans Sports Club wanaamini wamepata mbadala wake, kwa hiyo ni mtu ambaye ataenda kukava nafasi yake ya Juma Shabani. Awali tulipokea taarifa ya kwamba Juma Shabani pamoja na Yannick Bangala ni miongoni mwa watu ambao walipokea ofa nono sana kuachana na klabu ya Young Africans Sports Club. Waliendelea kusalia na yaliyotokea ni haya. Kwa hiyo anytime thank you Juma Shabani, Soja ya Bemba.